Kwa Najma, umeona kufanya nje haitoshi. Yaani umeona ni bora sasa unionyeshe ndani, si ndivyo? Eh? Wewe unadhani upumbavu unaofanya huko nje kwamba sitakuja kujua?
Mpenzi wako nani? Mimi naweza kuwa mpenzi wako wewe?
Shangazi! Shangazi kwa. Fanya haraka kamwite.
Mimi ni mke wa mtu, tena mke halali wa ndoa. Unataka kuniharibia ndoa yangu?
Nisikilize mshamba. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu, leo umeingia kutumana na wenzangu. Unasikia? Kila unachokiongea nataka useme ndio.
Eh? Naomba iwe mwanzo na mwisho kusimama kuanza kujiita Najma, Najma, Najma.
Wanataka uende jela. Jela sio kuzuri. Kuna manyapala jela. Wewe bado kijana mdogo.
Ishia hapo hapo. Sawa Kidonge. Unachotaka kukiongea mimi nakitambua vizuri sana. Na hivyo vitu ambavyo unaviwaza katika akilini mwako, naomba uviondoe kuanzia sasa hivi Kidonge.
Kuna kitu nataka nijue. Kama ni kweli niambie ni kweli. Kuhusiana na swala zima la ujauzito wako. Je, huu ujauzito uliokuwa nao ni kweli kama maneno ninayoyasikia wa Kidonge au ni wa mumeo H Simba?
Au nadhani sijui kwamba umetoka kujazisha kichwa na nywele za Pacome na miguu iliyobakia kwenye hilo tumbo la mtoto wako, sio?
Cha msingi namna kuagiza hivi. Kamwambia mkamwana wako hivi, aachane na mdogo wangu.
Wewe ndio maana kumbe nichogundua ndio maana mfupi kaa Zakayo, so haya wewe kiangalie kifupi kaa kitomondo. Yong wewe mkubwa usiokuwa na haya. Haya. Wewe alokuambia kwamba mimi ujauzito wa huyo mpumbavu mwenzako na
Afu wewe ni mavi tu. Kwako chooni hapa pakufai. Sijui unanielewa?
Hechi.
We koma. Koma kabisa kuba babako.